Oh, hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, na tunakuletea tu update za habari kuhusiana na swala la Luis Jose Miquissone, mchezaji huyu ambaye ni machachari, amefanya makubwa na ameupiga mwingi ndani ya klabu ya Simba mpaka kupelekea kusajiliwa pale Al Ahly ya nchini Misri. Na taarifa tulizonazo ni kwamba kama unavyofahamu kuwa kumekuwa na tetesi nyingi katika mitandao ya kijamii na vijiwe vya wapenda soka nchini juu ya kuhusishwa kurejea kwa aliyekuwa mchezaji huyu wa klabu ya Simba Luis Miquissone, ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mulamu Ngh'ambi kupitia Azam TV amefunguka juu ya tetesi hizo za usajili ambazo zinamhusisha Konde Boy. Na hapa na nukuu tu maelezo yake wakati akizungumza na Azam TV, ambapo amesema hivi, na nukuu, hawezi kurejea kwa sababu Al Ahly wao walimnunua kutoka katika klabu ya Simba na Al Ahly wana utaratibu wao. Wachezaji wao wanapowatoa kwa mkopo wanaangalia the best offer, kwa maana kwamba anamaanisha ofa iliyo bora zaidi ambayo imekuja kwa ajili ya mkopo. Ni wa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mulamu Ngh'ambi akieleza hivyo. Naendelea kunukuu Ngh'ambi alivyoongezea katika maongezi yake na Azam TV. Alikuwa anasema kwamba Al Ahly wao wanaamini kuwa wana wachezaji wazuri, kwa hiyo wanawapa ofa. Mfano labda tunawapeni dola 500,000, tunataka kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mulamu alikuwa akisema hivyo akitoa mifano, na ameendelea kwa kusema, na kama umesikia klabu nyingi za Uturuki zimekuwa zikichukua wachezaji kutoka Al Ahly na timu kutoka Middle East, mfano Saudi Arabia, bila shaka watakwenda kwa the best offer watakayokuwa wameipata. Mwisho wa kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club pale, namzungumzia Mulamu Ngh'ambi alipokuwa akizungumzia tetesi zinazomuhusu Jose Luis Miquissone, mchezaji huyu. Usisahau tu kwamba winga huyu fundi wa mpira raia wa Msumbiji aliuzwa na miamba ya soka ya Afrika Mashariki na Kati Simba Sports Club baada ya kuonyesha uwezo mkubwa katika michuano ya CAF Champions League na kuwasaidia wekundu hao wa Msimbazi kutinga hatua ya robo fainali kabla ya kutolewa na klabu ya Chiefs kwa aggregate ya goli 4-3. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter, YouTube, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5.